Spika wa Bunge Job Ndugai ameitaka Kamati ya Bunge ya ulinzi kukutana na vyombo vya ulinzi na usalama kuzungumzia hali ya usalama hapa nchini, ikiwemo utekwaji na shambulizi la risasi lililofanywa kwa mbunge wa Singida Mashariki, na kuja na ripoti kabla ya bunge kuahirishwa Septemba 15 mwaka huu. Kauli hiyo ameitoa baada ya mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe kuomba mwongozo wa kutaka kamati chunguze kiini cha matukio yaliyoripotiwa kutokea hayajawahi kuja na taarifa maalum za watuhumiwa. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Siku moja tu baada ya mbunge wa Singida Mashariki kushambuliwa na risasi akiwa anatoka bungeni kurejea nyumbani na kujeruhiwa na risasi 5 kati ya 28 hadi 32 zilizobainiwa na jeshi la polisi kuwa ndio zilizofyatuliwa. Wakati wa kipindi cha maswali na majibu kikiendelea bungeni, ndipo mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe akaomba mwongozo, huku wabunge wengine wakiunga mkono jambo hilo, akiwemo mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari.
Waziri Nape Nnauye alitolewa bastola hadharani na aliyemtolea bastola hatujasikia kufikishwa katika vyombo vya ulinzi wala any statement ya hope. Mheshimiwa Spika, jana amepigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu ndani ya majengo ya nyumba ambazo ni za mawaziri na viongozi. Mheshimiwa Spika, sisi tunawakilisha Watanzania milioni 50. Matukio haya, Mheshimiwa Spika, yanaharibu heshima ya taifa letu. Ningekuomba kama utaridhia na wabunge wataniunga mkono, uitake kamati yako ya ulinzi na usalama ya bunge tukufu hili ikae ikutane na vyombo vya ulinzi na usalama tuweze kupata a complete information juu ya mambo haya yanayoendelea katika taifa letu.
Mheshimiwa Spika, hoja yangu mimi ni moja, kwamba hatuna uhakika wa safety ya wabunge. Tunashindwa kutimiza majukumu yetu kwa sababu ya hofu hiyo. Sasa ndio wakati kamati ya Bunge ya ulinzi na usalama inakwenda kujadili habari hizo. Nafikiri kuna muhimu sisi kama wabunge kujadili hoja hii hapa ndani kwa sababu ya ulinzi wetu binafsi.
Spika wa Bunge Job Ndugai ndio akaagiza kamati ya Bunge ya ulinzi na usalama ili waje na taarifa za matukio yanayofanana na hilo.
Mwenyekiti Mheshimiwa Adadi Rajabu leo yupo na amesikia, kwa maana hiyo naagiza moja kwa moja kamati ya ulinzi na usalama baada ya saa moja kuanzia sasa wao wakutane katika ukumbi wao wa kawaida ambao wamekuwa wakiendelea na kamati zinazoendelea hivi sasa, ili waanze kuona namna gani ya kulisimamia jambo hili, na watakapokuwa tayari kabla ya bunge hili kuahirishwa Ijumaa ijayo, basi kamati ya ulinzi na usalama watueleze nini hasa na wamefikia wapi katika jambo hili kama lilivyotolewa na Mheshimiwa Bashe.
Nao baadhi ya wabunge wakatoa maoni yao juu ya tukio lililomtokea mbunge Tundu Lissu.
Kama mambo haya hayatakomeshwa, mimi nimetishiwa, kesho anaweza mtu mwingine akapigwa risasi. Hili la kwanza linashtua na linaumiza. Lakini la pili, Tundu Lissu ni mmoja wa wabunge waliolalamika kufuatiliwa na magari, na akatoa mpaka namba ya gari, rangi ya gari, akasema na idadi ya watu wanaomfuatilia. Kinachosikitisha kwamba sikuona hatua zozote zilizochukuliwa. Ni kama vile watu walipuuza.
Mtu mpaka anapiga risasi zaidi ya 30 na anafanikiwa tena anaondoka kwenye geti mpaka anakimbia. Ni mazingira kwa kweli ambayo yanaweza kutia wasiwasi na sio kitu kizuri, na ni jambo ambalo linaashiria kwamba tunakoelekea sasa kama taifa tunaelekea sehemu mbaya.
Swala hili limeleta hofu sana. Mji wa Dodoma tumekuwa unajulikana kwamba ni mji salama. Kwa hiyo matukio kama hili limeshtua kidogo, kwa sababu wabunge hatuna ulinzi. Wabunge tumekuwa tunachanganyika na jamii, hatujui kitu gani ambacho kimeendelea ama nyuma ya hili jambo. Na sisi kama wabunge tunakitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua za haraka.
Mambo haya yanayoendelea, kwa kweli binafsi yangu nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu kama mbunge Ambaye unategemea ndio mtu ambaye labda kwenye jamii ingekuwa ni mtu salama zaidi, kwamba anaenda anashambuliwa vile, maanake sasa wananchi wetu huko mtaani sijui inakuwa.